Sayalamuna ghadan manil kadhabu al-ashir. Kesho insha Allah katika video inayofuatia watakuja kujua ni nani muongo kati yangu mimi na kati ya Muhammad Mafuta, kwa ushahidi wa sauti zake na kwa ushahidi wa maneno yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumekutana hapa kwa taufiki ya Allah katika kukamilisha mazungumzo yetu dhidi ya majibu ya kumjibu Muhammad Mafuta kuhusiana na maelezo aliyoyaleta kuwa kusema bismillahir rahmanir rahim wakati wa kula chakula ni ujahil na yule msemaji ni jahilun murakkabun. Katika mtiririko wa kujibu maneno haya ambayo sisi tunasema hayakujengeka katika msingi wa kielimu wala adabu za kielimu, tumefanya vikao kadhaa. Muhammad Mafuta akaja akaharibu haribu vitabu tulivyovitaja. Walillahi alhamd, katika kikao kilichomalizika tumeonyesha namna gani alivyovuruga kitabu Almanahi Al-Lafdhiya cha Sheikh Bakar Abu Zaid, na leo tupo hapa katika kumalizia sehemu ya mwisho ya rududi hizi, na kama wasemavyo wenyewe khitamuhu misk, huku mwisho huku ni kuzuri, kunanukia harfu ya misk. Tupo katika kubainisha khiana aliyoifanya Muhammad Mafuta katika kitabu Aunul Ma'bud sharhi ya Sunan Abi Daud. Ndani yake tutaona sifa ya uongo, atanisingizia uongo wazi wazi na atasema mauongo mengine. Mimi nabainisha kwa sababu yeye amenituhumu kwa kusema hivi. Sikiza vizuri, anasema hivi:
Kwa nini anafanya khiana huyu kijana? Ni mtu khain, makir, kadhab, mrongo kabisa.
Sasa tuhuma hizi ni lazima nizijibu kielimu, nizijibu kivitabu, nizijibu kiushahidi, nionyeshe khiana zake, nionyeshe uongo wake aliyouzungumza katika audio yake hiyo. Kwa hivyo nakuomba kuwa makini sana, nifuatilie kwenye neno baada ya neno, kisha angalia mambo tutakavyokuwa tunayaweka hapa insha Allahu taala. Kitabu hiki kinachoonekana katika skrini yako ni kitabu kinachoitwa Aunul Ma'bud Sharh ya Sunan ya Abi Daud Al-Abadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wanavyuoni wetu waliotangulia na awahifadhi wanavyuoni wetu ambao bado wamebakia wako hai. Mwanachuoni huyu katika ukurasa nambari 128 ameweka kipengele kwa kusema watafsilu anna al-ahadith alwaridata fi tasmiyati ala arba'ati aqsam. Muhammad Mafuta anasema mimi nimefanya khiana kwa sababu sikusoma maelezo haya juu, hayakuwa yananihusu mimi maelezo haya, mimi alikuwa yananihusu yale ya chini, lakini kwa sababu yeye ameyasoma na akatimbwaga timbwaga, mimi nitapita kuweka sawa, kisha tufike katika nukta yetu ya mazungumzo. Just dakika chache tu. Anasema mwenye kitabu, hadithi zilizokuja kuzungumzia masala ya bismillah zimegawanyika katika mafungu manne. Fungu la kwanza ni hadithi ambazo zinafundisha kusema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu. Fungu la pili ni hadithi zinazofundisha kusema bismillah bas bila ya kuongeza chochote. Fungu la tatu ni hadithi zinazosema bismillahi kisha kuna ziada nyingine mbele ambayo sio arrahmanir rahim. Imma itakuwa bismillah wa ala millati rasulillah, bismillah wallahu akbar, yani kuna ziada nyingine isiyokuwa arrahmanir rahim. Na fungu la nne ni hadithi zilizokuja kutufundisha tajeni jina la Allah bila ya kuambiwa semeni bismillahi au semeni bismillahir rahmanir rahim. Tumeambiwa tu tajeni jina la Allah. Mpaka hapo shanifahamu? Maelezo ni mengi na kufupishia. Mwenye kitabu anasema hadithi hizi zimegawanyika katika mafungu hayo manne, hajataja msimamo wake wakati anagawanya hadithi hizi.
Baada ya kumaliza kugawanya mafungu haya ndipo anaanza kutaja misimamo yake mwandishi. Sasa msimamo wangu kwenye kila fungu miongoni mwa mafungu manne haya, nisikilize vizuri. Ukishuka chini sasa huku ndio mzungumzaji au mwandishi akasema hivi, nimeweka box nyekundu hii hapa, ndo anaanza kutaja msimamo wake kwenye lile fungu la kwanza, kisha atashuka chini atataja msimamo wake kwenye fungu la pili, kisha atashuka kwenye fungu la tatu mpaka fungu la nne. Sasa kwenye hili fungu la kwanza, mimi nadhani na Muhammad Mafuta hatutokuwa na mzozo hapa. Kwa nini? Kwa sababu maelezo yako wazi, sote tukubaliana kwenye nukta hii. Mwandishi anasema msimamo wa mwandishi, fa fil mawadhi'i allati thabata fiha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqaul, katika maeneo ambayo imethibiti kwa mtume kauli hii bibismillahi rrahmani rrahim bitamamihi, mtume kasema bismillahi rrahmani rrahim kwa ukamilifu wake. Lile eneo la kwanza sasa analitolea hukumu, anasema basi hapo haitopatikana sunna illa biqaulihi tamman wa kamila, isipokuwa mtu aseme vile vile kwa ukamilifu, kwa utimilifu. Mimi nakubali hivyo, Muhammad Mafuta anakubali hivyo. Anasema na ikiwa mtu atafupisha katika maeneo hayo kwa kusema bismillah, sunna imekuja bismillahir rahmanir rahim, yeye akasema bismillah au akasema bismillahir rahman, hatopata sunna mtu huyo hata siku moja. Eneo limekwisha, na hili ni eneo namba moja. Mimi sikulisoma kwa sababu halikuwemo katika mzozo wetu. Mzozo wetu ni hapa pahala kwenye eneo namba mbili. Nimeweka namba mbili maksudi na nimepiga hii duara au box ya rangi nyeusi. Hapa pahala ndipo sasa tumefika, tunakwenda kuona khiana ya kupindukia, tunakwenda kuona ile makr, vile vitimbi vya kuficha haki vya kupindukia ambavyo amevifanya Muhammad Mafuta.
Tunakuja kwa kusema hivi, yeye sasa kasoma kipengele hiki, sikiza kipengele alichokisoma yeye, asema wa fil mawadhi allati thabata fiha al-iqtisar ala lafdh bismillah min ghairi ziyadati alayhi. Tena naona pia ibara hii ya kuielewa yeye, katika sehemu ambazo kufupisha kumethibiti kwenye lafdhi ya bismillah min ghairi ziyadati alayhi, pasi na kuzidisha. Falmasnunu fi tilka almawadhi alqasr, iliyosuna katika hizo sehemu ni kufupisha. Bifi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa takmili biqaulihi, na kukamilisha kwa kauli ya Mtume. Yeye anasema kwamba kufupisha kusema bismillah ni kitendo cha Mtume na kukamilisha ni kitendo cha Mtume.
Subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Hawa wazazi wanaopeleka watoto kusoma kwa walimu kama hawa, sijui ananisingizia uongo mchana kweupe. Alafu unajua ukisema uongo usisahau kwamba video ziko kwenye mitandao na mtandao hausahau. Shahidi bora ni hii mitandao. Hata baada ya miaka 200 vitu hivi vitakuja vitakutikana, vimekaa kwenye mitandao, vimetulizana. Mimi nimezungumza katika video, watu wameshuhudia, wameona. Wewe unanisingizia uongo, alafu mimi mwenyewe bado sijafa, bado nina uwezo wa kuzungumza. Hata ningekuwa nishakufa, angekuja mtu angekuonyesha Muhammad Mafuta, huyu mtu unamsingizia ile sifa ile aliyoizungumza Muhammad Mafuta, kadhab, muongo. Ndio mimi nikasema sayalamuna ghadan manil kadhabu al-ashir, kesho watakuja kujua ni nani muongo, jabari, mwenye kukataa haki, hataki kusikia kitu yeye cha mtu, mutajabbir. Nani huyo? Sasa wacha mimi niweke video yangu hapa ili tu kumuonyesha kwamba wewe muongo. Sikuti muongo kwa kukutukana, kwa sababu umenisingizia nimesema ukifupisha ni kitendo cha Mtume na ukikamilisha ni kitendo cha Mtume. Umenisingizia kusema hivyo, lazima nikujibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameturuhusu mtu kutetea heshima yake, madhali umenisingizia uongo. Sasa video yangu ni hii, iangalieni vizuri. Asema wa fil mawadhi'i allati thabata fiha al-iqtisar, katika maeneo ambayo imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoshelezeka ala lafdhi bismillahi, kwa kusema bismillahi peke yake. Sikiza vizuri eh? Min ghairi ziyadatin alayhi, pasina kuzidisha chochote mbele, akisema bismillahi bas.
Falmasnunu fi tilka almawadhi' alqasru, kwa hivyo ni sunna katika hilo eneo, hayo maeneo ni kutosheka na hapo hapo, na wewe unasema bismillahi. Kwa nini? Bifili nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa takmil biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, lakini pia itakuwa ni sunna kuikamilisha ile bismillahi kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema. Haya, niambie Muhammad Mafuta, ni wapi mimi nimesema kupunguza au kufupisha ni kitendo cha Mtume na kukamilisha ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Asema ye hajayaelewa maneno haya. Sijayaelewa, unanisingizia uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yazalu rajulu yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mtu atuacha kuendelea kusema uongo mpaka jina lake ataitwa muongo huko. Sasa kama duniani waitwa baharia, mbele ya Allah utakwenda kuitwa muongo. Kwa nini unasingizia uongo hali ya kuwa mwenyewe niko hai? Sikiza maneno yako haya.
Yeye anasema kwamba kufupisha kusema bismillah ni kitendo cha Mtume na kukamilisha ni kitendo cha Mtume.
Sasa haya maneno wewe umeyatoa wapi? Okay, nitafutie video yangu mimi nimesema hivyo. Hilo naliweka pembeni na kuna sihi tu, utakwenda kuitwa muongo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya hapa duniani kuitwa baharia. Kuwa makini sana. Sasa tunakubaliana ya kwamba Muhammad Mafuta amefika katika eneo wa takmil biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, amefika hapa na kuuliza wewe unaitazama hii video, ndugu yangu Muislamu mpendwa, unatarajia wewe akianza kusoma hapa Muhammad Mafuta ataanzia wapi? Bila shaka utanijibu, si tunaona lianna hadhihi almawadhi' dakhilatun tahta umumi qawlihi, si ataanza hapa? Haya, twendeni taratibu na kuletea hii paruanja, ili nikikwambia huyu mtu muongo, huyu mtu khain, anafanya khiana posoma vitabu. Okay, ushaelewa wewe katika video iliyopita kwenye Bakr Abu Zaid namna gani amefanya khiana. Maneno ya huyu kachukua kampelekea huyu, maneno yamegongana, kumbe yeye ndo anoharibu. Sasa angalia hapa anavyofanya maajabu, vitimbi katika kuficha haki. Tulia, twende taratibu taratibu.
Hii ni lugha ya Kiarabu, imetoka Arabuni, lazima uisome uelewe. Kisha akasema lianna hadhihi almawadhi dakhilatu tahta umumi qawli kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim aqta.
Natumai nyote tuko sambamba na Muhammad Mafuta. Usiwe na haraka, mimi nimeandaa kwa ajili yako na kwa ajili yake vile vile kumnasihi. Wacha uongo, wacha khiana katika dini. Usalafi hautetewi kwa uongo wala hautetewi kwa khiana. Usalafi unatetewa kwa hoja na kila kitu kuwekea watu wazi. Kwa nini unaruka maneno? Kwa nini unaficha ukweli? Na vitabu tuko navo. Au kwa sababu wewe msikitini kwako pale kitabu uko nacho peke yako, wale wanafunzi hawana vitabu? Au kwa sababu wanafunzi wako hawajui kusoma Kiarabu, kwa kukwambia hapa ustadhi umeruka. Kwa nini unaruka? Kwa nini unaficha? Kwa nini unafanya khiana katika maelezo wanavyoni? Ndugu yangu Muislamu unayenitazama, sote tuko sambamba kwamba Muhammad Mafuta amefika kwenye hadithi kullu amrin dhi balin la yabda'u au la yubda'u fi bismillahir rahmanir rahim aqta. Tunakubaliana hivyo? Kwa tunatarajia akianza kusoma ataanza kusoma wapi? Fakaifa yakunu man qala. Tunatarajia akianza ataanza hapa. Tuendeni taratibu wala tusiende mbali. Tumsikilizeni, je, atayasoma haya maneno?
Kwanza hadithi hii aliyetegemea ni hadithi dhaifu jidda. Tumeelewana? Hadithun dhaifu jidda. Dhaifu, hadithi dhaifu jidda huwezi kuitegemea katika jambo lolote. Haipewi nguvu wala yenyewe pia haitoi nguvu. Tumeelewana?
Katika masala haya anayozungumza hapa, mimi sitaki kuingia deep kwa sababu huyu anatafuta pahala padogo tu antoe nje ya mada. Maanake hapa tumeanza kwenye mada ya picha ya kaka yake hapa, kanivuta huku kwenye bismillah, na mimi nimekubali, mimi sina shida, kwa sababu si mada itakwisha. Ikiisha tu na kurudisha kwenye mada ya asili. Mimi sina papara. Kwanza natoa faida kisha nakurudisha kwenye mada ya asili. Sasa ili asinitoe katika mada wa kuzungumzia uswahihi au udhaifu wa hadithi hii, ili asinitoe katika mada, na paacha pahala hapa makusudi, kwa sababu mimi moyo wangu umekinai kwamba hii hadithi ni hasan, na huyu mwenye kitabu Aunul Ma'bud ambacho ndo tunakisoma hapa ndo msimamo wake kwamba hadithi hii ni hasan. Ukisoma juu katika ukurasa na hapa tuko kwenye 129, ukisoma katika ukurasa 127 anasema hivi: Wa huwa hadithun hasanun kama sataqifu alayhi, na hii ni hadithi hasan kama utakavyoiona huko mbele. Kwa hivyo kwenye ukurasa nambari 130 ameleta maelezo kwa ukamilifu riwaya zote zilizopokelewa, kisha akasema hadithi hii ni hasan kwa msimamo wake. Ibn Baz, hadithi hii ni hasan al aqall, anasema Ibn Baz isemwe hasanun li ghairihi au hasan al aqall. Sasa maulama wapo. Sasa mimi sitaki kujadili hivyo kwanza, na namuomba Muhammad Mafuta Qasim, usinilete kwenye usahihi au udhaifu wa hadithi, weka pembeni, utanitoa katika mada. Tuko hapa, kwa nini umefanya khiana kwenye kusoma kitabu? Tuko hapa tunajadili hilo, usinipeleke huko, usinitoe nje ya mada. Tumalizane hapa kwanza, kisha ndo tuende huko. Kwa hivyo hadithi hii inatumika mbele ya wanavyuoni wala haina shida. Kivipi? Akitaka mada hiyo kwanza imalize mada hii, itoke hapo. Sasa tukirudi chini kwenye ukurasa nambari 129 anasema hivi Muhammad Mafuta, hadithi hii ni dhaifu jiddan, hadithi dhaifu jiddan, haitumiki, haipewi nguvu wala haipati. Maneno yote hayo sawa, lakini sharti iwe kweli hadithi ni dhaifu jiddan, sawa kabisa. Hakuna kauli nyingine ya wanavyuoni wala wajhi mwingine iliyopata nguvu hadithi ile. Ikiwa hadithi ni dhaifu jiddan, hata mimi Muhammad Nasor Abdallah Bacho takwambia hadithi hiyo katafute pahala ipeleke, usiilete hapa. Hatuwezi kufanyia kazi hadithi dhaifu, lakini sio hii. Kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim aqta. Hii ina maelezo ya kisomi kuitoa kwenye udhaifu mpaka kufikia katika daraja ya kuwa hasanun au hasanun li ghairihi. Hiyo sio mada, weka pembeni. Nimetia taaliki kidogo tu kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema mbona hajasema basi kwamba hadithi ile nini, hadithi dhaifu. Hatutaki papara katika masala ya kielimu. Bado niko pale pale, nakwambia hivi, tumefika hapa Muhammad Mafuta kwenye hadithi anasema aqta. Ataanzia wapi? Ataanza kwenye fakaifa yakunu. Je, ataanza hapo? Ndio tunasubiri hilo.
Kisha akasema mbona Ibn Taymiyyah naye pia anasema kwamba inafaa ziada. Wayaqulu inda al-akli, Ibn Taymiyyah katika ikhtiyarat Sheikh Ibn Taymiyyah, bismillahir rahmanir rahim kamila fa innahu akmal bikhilafi adh-dhabhi. Kusema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu, hilo lina ukamilifu zaidi katika kula, tofauti na kuchinja, ndio unaweza kusema bismillah peke yake.
Haya, natumai sote tumeona Muhammad Mafuta ameruka haya maelezo niliyoyapigia box ya buluu. Ameyaruka maelezo haya, amekuja kudaka chini huku kwamba Ibn Taymiyyah amesema wakati wa kula mtu aseme bismillahir rahmanir rahim kamila kadha kadha bi khilafi dhabhi. Tumesikia sote na audio yake ipo mitandaoni, arudi mwenyewe akasikilize na watu wakasikilize. Ameruka maneno haya yanayosema fakaifa yakunu man qala, na maneno haya ndiyo maneno ya msingi yenye kuonyesha msimamo wa mwenye kitabu hiki Aunul Maabud sharhi ya Sunan ya Abi Daud. Sasa basi akaruka maneno haya kwa sababu anazozijua yeye, lakini mimi nikiyasoma haya maelezo wewe utajua kwa nini kayaruka haya maelezo. Sasa basi mwenye kitabu anasema hivi, katika maeneo ambayo imethibiti Mtume alifupisha bismillahi tu pasina kuzidisha chochote, basi hapo itakuwa sunna na wewe ufupishe kwa sababu ya kufuata kitendo chake, lakini pia itakuwa ni sunna unaweza kukamilisha kwa sababu ya kuyafuata maneno yake. Kwa nini? Kwa sababu maeneo haya ambayo Mtume kasema bismillahi tu, maeneo haya yote yanaingizwa chini ya ujumla wa hadithi iliyosema kila jambo ambalo lina hadhi na thamani, jambo zuri, halikuanziwa na bismillahir rahmanir rahim, jambo hilo limekatikiwa na baraka, limekatikiwa na ujira. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Kwa hivyo utasema bismillah kwa kuiga kitendo alivyofanya Mtume mwenyewe, na unaweza kusema bismillahir rahmanir rahim kwa kufuata maneno ya Mtume haya hapa ya hadithi. Si maneno yako wazi kwamba msimamo wa mwenye kitabu inafaa kusema bismillahir rahmanir rahim pale Mtume aliposema bismillahi. Kwa nini? Sikiliza hoja sasa aliyoiruka Muhammad Mafuta, na twamtaka aje ajibu swali hili analouliza mwenye kitabu, halafu aje atwambie katika hiyo audio yake atakayokuja Kwa nini uliruka hapa wewe? Na usitwambie mimi nilikuwa sijapaona hapo binadamu. Wewe huna ubinadamu. Mbona kwa Bakar Abu Zaid uliruka? Auna kwa Abu Zaid ilikuwa ubinadamu ule? Kitabu si ni hiki hapa cha Bakar Abu Zaid hapa. Mbona uliruka haya maneno? Qala al-Hafidh, mbona uliaruka maneno haya? Amesema al-Hafidh Ibn Hajar, kisha ukatwambia maneno haya almuradu bitasmiyati ala at-ta'ami qaul bismillah, ukatwambia Bakar Abu Zaid huyo, Bakar Abu Zaid huyo. Sasa na hapa napo ni ubinadamu vile vile kumsingizia Bakar Abu Zaid maneno ambayo sio yake. Halafu ingelikuwa ni video mbili tofauti. Kwenye darasa nyingine umesema umekosea kwenye Bakar Abu Zaid, sawa? Na kwenye darasa nyingine umekosea kwenye kitabu Aunul Maabud, sawa? Kwenye darsa moja umeleta makosa haya mawili. Hii ni ishara kwa wenye akili ulikusudia kwamba anakwenda kuharibu alipopatengeneza Muhammad Bacho. Ukaharibu katika kitabu Al-Manahi, ukaja ukaharibu katika kitabu Aunul Maabud. Kisha wataka sisi tukupe husnu dhanni kwamba eti tukudhanie vizuri, labda hajaona. Umeona pale penye pahala pa msingi hasa ndipo ulipopaharibu. Ukaja ukatwambia huku Bakar Abu Zaid anagongana kwa sababu kwenye msingi hasa qala al-Hafidh, wewe umeacha. Na huku kwenye Aunul Maabud kwenye maneno ya msingi hasa mwenye kitabu anasema hivi, fa kaifa yakunu man qala fi hadhihi almawadhi', vipi atakuwa yule atakayesema kwenye maeneo haya. Maeneo gani? Mtume kasema bismillah. Kwenye maeneo hayo mtu akaja akasema bismillahir rahmanir rahim tamman kamila, akasema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu. Sheikh anauliza kaifa yakunu mubtadi'an, vipi mtu huyu atakuwa ni mzushi? Unasikia msimamo wake huo, anajenga hoja, anaitetea, anasema wa kaifa yakunu qawluhu bid'atan, na vipi ile kauli yake ile bismillahir rahmanir rahim, vipi kauli ile itakuwa ni bid'a? Bal sikiza subhanallah, azungumza lugha ya Kiarabu safi, asema bal, bal manake acha hayo kushughulikia, aridhu an dhalik, achana na hayo, shughulikia haya yanayokuja mbele, ndio kazi ya bal. Anasema bal yakunu sunnatan qawliyatan, bali yanakuwa yale maneno ni sunna kaulia ya kufuata maneno ya Mtume, msimamo wa mwenye kitabu Aunul Maabud, maneno ambayo kayaruka Muhammad Mafuta kwa makusudi, kaja kumdakia Ibn Taymiyyah huko, eti Ibn Taymiyyah anasema katika ikhtiyarati sijui nini. Tuambie kwa nini umeruka maneno haya, kisha tupe jawabu baina yangu mimi na wewe nani khain. Wewe umeruka pahala pa msingi tunapozozana. Mimi sikuruka, nimeacha tu maelezo yale ambayo maelezo mengi hayatuhusu, vigawanyo wewe hayatuhusu, tuko hapa. Sheikh anasema sio bid'a bali ni sunnatun hasana. Kisha baada ya kusema hivyo akatia msumari kwa kutumia maneno ya Ibn Taymiyyah. Anasema hata Ibn Taymiyyah akasema kwamba wakati wa kula chakula mtu akisema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu, fa innahu akmal, hilo ndio jambo zuri na ukamilifu, bikhilafi dhabhi. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye akili timamu akisoma hichi kipengele anaelewa kwamba hapa msimamo mwenye kitabu katika yale maeneo manne aliyoyataja, yale maeneo manne, kwamba eneo la kwanza imethibiti bismillahir rahmanir rahim, tushamaliza. Eneo la pili imethibiti bismillah tu. Sasa msimamo wake mwenye kitabu, palipothibiti bismillah tu, mtu anaweza kusema bismillah kwa kufuata kitendo cha Mtume, na mtu anaweza kusema bismillahir rahmanir rahim kwa kufuata sunnatun qauliya kwa upande wa huku. Ndio msimamo wake mwenye kitabu Aunul Maabud. Kwa nini umeruka Muhammad Mafuta? Huku Bakar Abu Zaid kajigonga, kumbe umemsingizia, si maneno yake. Huku mwenye Aunul Maabud anasema mwenye Aunul Maabud si maneno yake haya hapa yako wazi. Njoo uvuruge tena, njoo uvuruge tena, tukusubiri tena. Sasa ndugu yangu Muislamu, natumai uko sambamba na mimi. Ushafahamu sasa nani khain, nani mwenye khiana. Maneno haya niliyopiga boksi la rangi ya buluu, maneno haya Muhammad Mafuta kayaruka. Njoo yasome kwenye hadhara ya wanafunzi wako maneno haya, kisha ujibu ile swali anauliza hapa, kisha ujibu ile swali anauliza hapa. Sasa tuendeni mbele kidogo, kuna maneno muhimu nataka kufungia darasa hii.
Huu ndio ufafanuzi wa al-Imam Sahib Auni al-Ma'bud. Ufafanuzi wake uko hivi.
Hapo baada ya kwamba kishavuruga vuruga hapo, kashamvurugia mwenye Aunul Maabud. Anasema mwenye Aunul Maabudi ufafanuzi wake kwamba mtume akisema bismillah na wewe utasema bismillah, bas ndo kavuruga hapo.
Mwenye Aunul Maabud kasema utasema bismillahi kwa kufuata kitendo na utasema bismillahi rahmani rahim kwa ukamilifu kwa kufuata sunnatun qawliya. Hiyo ndo msimamo wa mwenye Aunul Maabud. Usiwachanganye watu akili zao. Kadhabun ashir.
Lakini Al-Imamu Ibn Taymiyyah anasema inafaa kusema kwa ukamilifu, kusema bismillahir rahmanir rahim.
Wewe mbona umeruka ukaenda kwa Ibn Taymiyyah? Hujajibu swali. Kwa nini unamuita, kwa nini aitwe mubtadia mtu atakayesema bismillahir rahmanir rahim wakati anafuata sunnatun qawliya? Mbona umeruka kwa Ibn Taymiyyah? Haraka haraka umemwona Ibn Taymiyyah. Haya, mbona umeruka? Kadhabun ashir.
Sasa nauliza swali kama nyinyi wanafunzi, na yeye baki pia tumuuliza swali. Ikiwa kuna hadithi sahihi imekuja kwa Mtume na huku hakuna hadithi sahihi, tutamfuata Ibn Taymiyyah au tutafuata hadithi sahihi?
Swali nadhani tumelisikia vizuri eh? Ikiwa huku kuna hadithi sahihi na huku hakuna hadithi sahihi, sasa tutamfuata Ibn Taymiyyah au tutafuata kwenye hadithi sahihi? Swali hili liko wazi kabisa, tutafuata hadithi sahihi. Ibn Taymiyyah nani nani tutaweka pembeni, lakini lazima iwe hivyo kwenye masala ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Upande wa huku kuna hadithi sahihi na upande wa huku kuna hadithi sahihi zinazotegemewa. Kwa hivyo hapa Ibn Taymiyyah tukimfuata hatuna makosa, kwa sababu upande wa Ibn Taymiyyah kwamba inafaa kusema bismillahir rahmanir rahim kuna hadithi sahihi, nitataja sasa hivi hapo mbele, na upande wa huku inafaa kusema bismillah peke yake kuna hadithi sahihi. Kwa hivyo hapa hili swali lako Muhammad Mafuta halina nafasi. Lau ingelikuwa Ibn Taymiyyah hana dalili, huku kuna hadithi sahihi, sote tungekimbilia huku kwenye hadithi sahihi, tungelimwacha huyu na ijtihadi yake, Allah atamlipa kwa ijtihadi yake. Full stop.
Eh? Ibn Taymiyyah hana jambo tena. Hadithi imekuja bismillah, sema bismillah. Rosa Ibn Taymiyyah anasema inafaa kuongeza. Kwa dalili ipi? Yeye Ibn Taymiyyah twamtaka hoja pia, kwa dalili ipi yeye Ibn Taymiyyah anasema maneno haya?
Kama mtu alivyokuwa na adabu ndogo za kielimu hizi, kumtaja Ibn Taymiyyah hivyo kisha sema hata yeye Ibn Taymiyyah twamdai dalili. Man anta, man anta hatta tatluba min Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala dalil? Man anta, man anta? Ushasoma vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah wewe? Okay, ushasoma vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah hatta tatluba dalil? Subhanallah. Kuwa na adabu Muhammad, kuwa na adabu. Unayemzungumza hapa si Qasim Mafuta, unayemzungumza hapa si Abu Hashim, unayemzungumza hapa si Dilele, unamzungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wewe watengeneza fikra gani kwenye wanafunzi wako? Wamchukulie vipi Ibn Taymiyyah? Okay, Ibn Taymiyyah ni binadamu, mbona wamzungumza kwa utovu wa adabu hivyo? Na kaka yako markazi yake ita markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na sisi sote twajua man huwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, si kwamba hakosei. Kwa nini watumia lugha eti Ibn Taymiyyah twamdai dalili? Si ungesema Ibn Taymiyyah anastahiki adaiwe dalili? Kwa nini useme wewe twamdai dalili? Man anta hatta tatluba min ash-shaykh rahimahullahu tabaraka wa ta'ala dalil. Wewe kama nani mpaka umdai Sheikh Ibn Taymiyyah useme twamdai dalili? Yani wajionesha wewe ni fahali sana mbele ya wanafunzi wako, waweza kumdai dalili Ibn Taymiyyah wewe? Maulama wanasema inna Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa tilmidhahu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, asema laysa bialimaini bal huma ayatani min ayati llah. Wako baadhi wanavyuoni walizungumza maneno kama haya, na hii sio ghulu. Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, haitoshi kusema hawa ni wanavyuoni tu, ilikuwa ni alama miongoni mwa alama za ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa binadamu ana elimu kama hivi, azungumza kama kompyuta, azungumza hadithi azileta zote na riwaya zake zote wakati mmoja hapo hapo, utafikiri kahifadhi kila kitu kilichotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa binadamu yuko hivi, ukamilifu wa ilmu ya Allah iko wapi? Ibn Taymiyyah asema eti hata Ibn Taymiyyah yeye twamdai dalili. Man anta hatta tatluba dalili min ash-shaykh rahimahullah. Taadab ya rajul, taadab. Asema hivi, sikizeni vizuri.
Yeye Ibn Taymiyyah Twamtaka hoja pia, kwa dalili ipi yeye Ibn Taymiyyah anasema maneno hayo?
Wallahi, adabu ndogo. Nasemaje maswaafika, mfungeni kamba huyu. Hawa maulama wanatakiwa kutukuzwa na zioneshwe hadhi zao mbele za watu. Hivi mtu hajakosea unamzungumza hivi? Mfungeni kamba huyu, anaharibu khiari zenu. Akasema Muhammad Mafuta,
Mimi naona nimweke pembeni huyu Aunul Maabud, manake ni tumemgaragaza sana katika kitabu hichi.
Umemgaragaza eh? Haya, ukija sasa njoo waambie watu swali la kwanza, kwa nini uliyaruka maneno ya mwenye Aunul Maabud? Swali la kwanza. Swali la pili, mwenye Aunul Maabud anasema tutasema bismillahi kwa kufuata kitendo cha Mtume na tutasema bismillahi rrahmani rrahim kwa kufuata sunnatun qauliyatun. Je, umemgaragaza nani hapo? Mbona hoja iko kwa upande wetu bado kwamba inafaa kusema bismillahi rahmani rahim na ni sunnatun qauliya? Asema tumemgaragaza. Baada ya kusha kuvuruga vuruga hivyo, ndio unajisifu mbele ya wanafunzi wako umemgaragaza. Umemgaragaza nani wewe? Tafuta mtu saizi yako unayeweza kumgaragaza baharia. Huko huko katika upande wa masahafi huko mkijadiliana, kwa sababu akili zenu zafanana, mkijadiliana mwaweza kugaragazana. Ukitoka huko ukija huku kwa wale mnaowaita mahizbi, huku hakuna saizi yako Muhammad Mafuta, huku hakuna saizi yako Muhammad Mafuta, huna mtu unayeweza kumgaragaza huku. Huko kwenu huko garagazaneni wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu akili zenu zafanana, maburutana tu, huyu kamburuta huyu. Ukija huku utakuja na akili zako sawa sawa, humgaragazi mtu huku.
Pamoja na kwamba maneno ni mengi, wanachuoni wameeleza tofauti tofauti hapa katika sehemu mbalimbali, tumeelewana, lakini katika maelezo yote hakuna hata hadithi moja. Lakini sisi tuna mamia ya hadithi eh? Mamia ya hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia kijana samillaha wa qul biyaminika, sema bismillah na kula kwa mkono wako wa kulia.
Hapa pana mambo mawili ameyataja Muhammad Mafuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muongoze, msaidie kijana mwenzetu huyu, bwana mdogo lakini anajitutumua sana, mdogo bwana mdogo, bado mambo bado. Sema Ibn Taymiyyah naye twamdai dalili, bwana mdogo. Ibn Taymiyyah twamdai dalili, bwana mdogo, tulizana, usijikweze sana, kadhabun ashir. Sasa sikilizeni vizuri, anasema hakuna dalili hata moja iliyotumika upande wetu tunaosema inafaa kusema bismillahir rahmanir rahim, si ndio amesema hivyo? Sikilizeni vizuri.
Lakini katika maelezo yote hakuna hata hadithi moja. Lakini sisi tuna mamia ya hadithi eh? Mamia ya hadithi.
Umeona hapa, hichi kitabu ni Sharh ya Riyadhus Salihin ya Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Takriban hii ni juzu ya 4 ukurasa nambari 188. Sharh ya Riyadhus Salihin. Ibn Uthaymeen hapa katika kitabu Adabi Taam, kitabu hichi kinazungumzia adabu za kula chakula kwenye mlango wa at-tasmiya fi awwalihi walhamd fi akhirihi. Huu mlango wazungumzia kusema bismillahi wakati wa mwanzo na alhamdulillahi wakati wa mwisho. Hadithi zinazotegemewa wanavyuoni walizofanya istimbat. Istimbat, we sharti uje utuambie istimbat hiyo haipo, haiwezekani. Sharti utuambie hivyo, sharti uje utuambie istimbati haiwezekani, sharti uje utuambie hivyo. Na hapo ukiingia ndo utajua kama kuna vitabu duniani ambavyo hujawahi kuviona. Njoo jaribu kuingia useme istimbati hiyo haipo, njoo kama kaka yako Kasim Mafuta alivyokwenda kwa Dr. Islam akamwambia, nani huyo mwanachuoni aliofanya istimbati hiyo? Letee mwanachuoni mmoja. Akapigwa vitabu 7. Na wewe njoo useme hakuna istimbati hiyo, tukuonyeshe mvua ya vitabu. Kama unaona nakutania, njoo. Ibn Uthaymeen huyu katika hadithi ya Umar an Abi Salamata radhiyallahu anhuma amesema ameniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, samillaha. Sikiza vizuri eh? Mtume amemwambia mtaje Allah, wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na kula kile kilichopo mbele yako. Kamata vizuri hadithi hii ndugu yangu Muislamu. Hadithi ya pili Ni hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema idha akala ahadukum, atakapokula mmoja wenu, falyadhkur isma Allahi ta'ala, basi na ataje jina la Allah mtukufu. Fa in nasiya, ikiwa atasahau, an yadhkura isma Allahi, kutaja jina la Allah ta'ala, fi awwalihi, pale mwanzo pale akisahau, faliyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu, basi na aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu. Hadithi mbili hizi zitizameni vizuri, ndo tunakwenda kwenye vitabu vya wanavyoni. Je, hakuna hadithi iliyotegemewa iliyofanyiwa istimbat kwamba hapa yaruhusika kusema bismillahir rahmanir rahim kwa hadithi hizi zote? Hizi ni hadithi zinafaa kutolea hoja. Al-Imam Tirmidhi anasema hadithi hii ni hasanun sahih, na hadithi hii hapa ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, hadithi ya samillaha, Bukhari na Muslim. Sasa tushuke chini tumwangalie Ibn Uthaymeen anasemaje katika hadithi hizi, hadithi ya samillaha. Anasema hivi, fahadhihi, huyu ni Ibn Uthaymeen asema fahadhihi thalathatu adab, hizi ni adabu tatu, fil akli, katika kula chakula. Allamaha an-nabiyyu hadha al-ghulam, mtume anamfundisha huyu kijana adabu tatu. Al-awwal adab, awalan, adabu ya kwanza, qala sammillaha, mtume kamwambia yule kijana mtaje Allah, yani qul bismillahi, yani sema bismillahi. Wala haraja, wala hakuna ubaya wowote, an yazida, atakapozidisha, al-insanu, mwanadamu, arrahman arrahim. Sikiza vizuri, hakuna ubaya huo. Lianna hadhaini alismain, istinbati. Sasa anaeleza faida sasa mwanachuoni huyu kwa kupitia hadithi ya samillaha, kwa sababu mtume kamwambia mtaje Allah. Kwa hivyo ana uwezo wa kusema bismillah na ana uwezo wa kuongeza arrahman arrahim, kwa sababu samillaha tasmia ina hukumu hivyo, kama alivyoeleza Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake. Anasema Bakr Abu Zaid, fayuradu bitasmiyati, inakusudiwa kwa tasmia samillaha ma yu'hadu min qawli bismillahir rahmanir rahim. Hivi ndivyo anavyosema Bakr Abu Zaid, kile kilichozoeleka kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa Ibn Uthaymeen anasema hivi, anasema kwa sababu majina haya mawili athna Allahu bihima ala nafsihi fil basmalati fil Qur'ani alazim, Mwenyezi Mungu fil Qur'ani alkarim, Mwenyezi Mungu amejisifia kwa majina hayo mawili katika Qur'ani tukufu pale aliposema bismillahir rahmanir rahim. Fa idha qala, basi pindi atakaposema mwanadamu bismillahir rahmanir rahim, fala haraj, hakuna kosa lolote. Wewe njoo mwambie Ibn Uthaymeen istimbati hiyo hapo kwenye hadithi hiyo haingii, njoo wewe. Maanake wewe una ujasiri wa kumwambia Ibn Taymiyyah twakudai dalili Ibn Taymiyyah, njoo mdai na Ibn Uthaymeen dalili. Qalilul adab. Anasema wa in iktasara ala bismillah, na kama mtu atafupisha atasema bismillah kafa, inatosha. Kwa hivyo hapa Ibn Uthaymeen anatumia hadithi ya samillaha, neno hili mtu akifupisha akasema bismillah imetosha, na mtu akiongeza akasema bismillahir rahmanir rahim imetosha. Na sio Ibn Uthaymeen peke yake anosema maneno haya. Ukija katika kitabu Asna al-Matalib sharhi ya Rawdatu Talib, anasema mwenye kitabu hichi katika juzuu ya 3 kurasa nambari 227 anasema fasl fi adabi al-akli, katika adabu za kula chakula. Anasema hivi Muhammad Mafuta anasema hakuna hadithi hata moja, hadithi inayotumika ni hii samillah, kwa sababu kwenye samillah unaweza kusema bismillah, unaweza kusema bismillahir rahmanir rahim. Hawa wanavyona wametumia hadithi, hawajakurupuka. Anasema inasema tustahabu tasmia, inapendezeshwa mtu kufanya tasmia, walau min junubin wa haidh, hata kama mtu ana janaba, hata kama mtu ana hedhi, kabla al-akli wa shurbi, kabla ya kula na kunywa. Kwa nini? Sikiza hoja yake. Kwa nini? Sikiliza hoja yake. Wewe unasema hakuna hadithi. Anasema lilamri bihima fi as-sahihaini, kwa sababu ya ile amri iliyokuja katika sahihi mbili. Sahihi mbili ni wapi? Njoo hapa. Ukija katika hichi kitabu hichi Sharh ya Riyadhus Salihin, hapa amesema Imamu Nawawi hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hii hapa inaonekana hii hadithi ya samillah ni muttafaqun alayhi, imo katika sahihi mbili. Na yule kule mwenye kitabu Asna al-Matalib anatumia hadithi ile ile iliyomo katika sahihi mbili. Anasema vipi? Anasema mwenye kitabu Asna al-Matalib anasema imekuja hadithi fil akli, kuhusiana na kula, wa yuqasu alayhi shurb, lakini pia inakisiwa kunywa vile vile, anaweza mtu akanywa. Anasema Wa aqalluha bismillahi. Sasa ile iliyokuja katika sahihi mbili ile, Mtume kamwambia samillah, anaifafanua hadithi ile, anasema uchache wa tasmia ni kusema bismillahi, wa akmaluha bismillahi rrahmani rrahim, na ukamilifu wake ni kusema bismillahi rrahmani rrahim. Njoo wewe uambie wanavyuoni hawa hadithi hiyo mnayoitegemea, hiyo hadithi haizungumzi hivyo, samillaha sio hivyo. Njoo wewe uwakosoe, njoo wewe uwakosoe. Muhammad Mafuta, hii ni istinbat na ni istinbatun maqbul, kwa sababu ni fi mahalihi, ni pahala pake, kwamba hapo ukisema bismillah inajuzu, ukisema bismillahir rahmanir rahim, huu tumeridhika nao msimamo huu, huwezi kututoa hapa illa bidalil, mpaka utuambie Mtume kakataza bi arrahman rahim. Ehe, hapo itakuwa istimbati haifai, kwa sababu itakuwa istimbati inapingana na nasi. Mtume kakataza, wewe unaleta istimbati zako, hatuichukui istimbati yako, tunakuja kama Mtume hajakataza, halafu Mtume mwenyewe ndio alosema samillah. Wanavyuoni wakisherehesha, Allah tabaraka wa taala ametuambia fasalu ahla dhikr, alulama warathatul anbiya wa maulama, hiki kitu kinakubalika. Kwa hivyo hadithi ya mwisho ambayo nataka kuizungumza ni ile hadithi tuliyoiona pale kwamba idha akala ahadukum falyadhkur isma Allah. Hadithi hiyo pia wanavyuoni ndani yake wametoa faida kwamba unaweza kusema bismillahir rahmanir rahim. Asema mwanachuoni huyu katika kitabu Kashaful Qina, anasema hivi: watusannu tasmia inda ala at-ta'ami wa shurb, na ni sunna kuleta tasmia wakati wa kula chakula na kunywa, kwa hadithi ya Aisha marfu'an. Hadithi ya Aisha ndo hii tuliyoiona katika Riyadhus Salihin, hii hapa wa an Aisha, hadithi hii ambayo alimamu Tirmidhi amesema ni hadithun hasanun sahih. Sasa huyu mwanachuoni mwenye Kashafu Alqina anasema kwa hadithi ya Aisha marfu'an, idha akala ahadukum, atakapokula mmoja wenu, falyadhkur isma Allah, Mtume kasema taja jina la Allah. Mwanachuoni anakuja anatoa faida hapa kwenye kutaja jina la Allah, anasema fa in nasiya ahadukum an yadhkura isma Allah, akisahau mmoja wenu kulitaja jina la Allah fi awwalihi, mwanzoni mwake, falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu, basi aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu. Asema washurbu mithluhu au mithlahu, asema na kule kunywa ni mfano wake hivyo hivyo, kama kula na kunywa ni mfano hivyo hivyo. Asema wa yujharu biha, inaweza kudhihirishwa hiyo bismillahi ay at-tasmiya nadban sunna liyunabbiha ghairahu alayhi. Kwa hiyo hapa itakuwa wayujharu biha, itadhihirishwa, au wayujhiru biha, yani mwanadamu ataidhihirisha hiyo bismillahi, liyunabbiha ghairahu alayhi, ili awazindue wale walioko pale wanakula chakula juu ya alaiha, juu ya kusema hiyo bismillah. Fayaqulu alakilu au sharibu, atasema yule mwenye kula au mwenye kunywa. Tizama hapo, hadithi inayozungumzwa hapa ni masala ya hadithi ya Aisha, anasema atasema bismillahi yule mwenye kula au mwenye kula. Qala shaykhu, sasa anafafanua anasema amesema Sheikh Ibn Taymiyyah, walau zada arrahman arrahim, lau kama mtu atazidisha arrahman arrahim lakana hasana, itakuwa ni nzuri. Fa innahu akmal bi khilafi dhabhi, huo ndo ukamilifu wa tasmia, tofauti na katika masala ya kuchinja. Fa innahu qad qila la yunasibu dhalik, kwa hakika wanavyuoni wamesema hainasibiani wakati wa kuchinja mtu aseme bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu haya majina mawili arrahman arrahim yanaonyesha rehma za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unataja rehma za Mwenyezi Mungu wakati unamtia mwenzako kisu, unamchinja. Kwa hiyo hainasibiani rehma na huku kuchinja. Basi tunachinja kwa sababu Mwenyezi Mungu amehalalisha, lakini ile sio rahma. Tunaelewana vizuri? Lau ingelikuwa ni rahma basi usimchinje. Ndio maana kaambiwa kwenye kuchinja usitaje arrahmani arrahman arrahim. Sasa hapa nimekuleta uone kwamba wanavyuoni hawa wanavyoizungumza hadithi hii wanaitegemea kwenye masala ya tasmia. Pointi yangu ya msingi, hadithi hii idha akala ahadukum falyadhkur isma Allah imetegemewa kwenye masala ya tasmia. Watu hawakwenda kibubusa, wametegemea hadithi. Kisha ndo akasema unasema bismillahi, na ukisema bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu Mtume katuambia falyadhkur isma Allah, taja jina la Allah, basi hapo itakuwa bismillahi iko pahala pake.
Mwanzo kabisa kwenye klipu yake akasema maneno haya kwamba mimi bwana mdogo Muhammad Mafuta, wakati mimi ndamtembelea baba yake mwaka 2008 au na 9, bado ni kijana mdogo pia hajabaleghe, na hakika mimi ni mkubwa, nimeenda kumsalimia baba yake wakati ni mgonjwa pale.
Yake ilikuwa mbaya, akili yarudi na kutoka. Nilikuwa na nyumbani kwao nikiongozana na baadhi ya watu.
Hapa ndipo pahala nimepaweka mwisho kabisa, nataka kupazungumza pahala hapa. Haya maneno anazungumza huyu maneno ya uongo, na sijajua kwa nini anapenda kumsingizia Sheikh Nasr rahimahullah ta'ala uongo. Mara Sheikh Nasr alikuwa anavaa isbali, kashakimbia huko, ashakuja huku sasa hivi. Sheikh Nasr tumeenda kumtembelea mwaka 2008 sijui 2009 hivi, ilikuwa Sheikh Nasr pale mgonjwa, akili zake zaingia, akili zake zatoka. Ya la tattaqi rabbaka ya rajul, hivi wewe humchi Allah? Wewe humchi Allah wala huogopi Allah kukufedhehesha wewe? Sheikh Nasr kaacha watoto 15 wote wako hai, huogopi kufedheheka wewe? Sheikh Nasr kaacha wanafunzi na wako hai, huogopi kufedheheka wewe kumzungumza huyu mtu kwa uongo? Yaani una nini na huyu mtu wewe? Sasa sikiza nikwambie, kama una ushahidi wa kidaktari au ushahidi kutoka katika watu wa familia yake kwamba Sheikh Nasr mwaka huo unaozungumza wewe alikuwa mgonjwa, ule ugonjwa wake ule, akili yarudi, akili yatoka, akili yaingia, akili yatoka. Kama una ushahidi lete watu wauone ushahidi huu hapa. Kama huna ushahidi, mche Mola wako. Ile kadhab ndio hii. Kwa nini unasema uongo wewe? Na halafu umesema uongo katika kipindi kibaya. Yaani umesema uongo katika kipindi kibaya, kipindi ambacho ndio mimi nasoma kwa Sheikh Nasr rahimahullah. Mimi nimeanza kusoma kwa Sheikh Nasr mwaka 2009 mwishoni. Mwaka 2009 mwishoni ndio mimi naanza kusoma kwa Sheikh Nasr rasmi. Ananambia kaa nyumbani usome. Kaa nyumbani usome. Watu wanatoka mashamba wanakuja kusoma. Wasiondoke watu na elimu yangu, nyinyi mkawa mnanitizama tu. Kaa kitako usome. Maneno haya ananiambia Sheikh Nasr mwaka 2009 mwishoni rahimahullahu ta'ala. Mimi nimekaa nimesoma kwa Sheikh Nasr mwaka 2009, umeingia mwaka 2010 nimesoma kwa ukamilifu. Mwaka 2011 nimesoma kwa ukamilifu, na mwaka 2012 kidogo kabla ya Sheikh hajadondoka kwa maradhi yake ya mwisho, aliondoka duniani. Kwa hivyo huu uongo unaosema huu unaosema uongo huu ni uongo mbaya sana, kwa sababu mimi unayejadiliana na mimi namjua Sheikh Nasr vizuri kwenye kipindi hiki, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma. Alhamdulillah, tumesomeshwa fiqh na shekhe, tumesomeshwa lugha na shekhe, tumesomeshwa masala mbalimbali ya aqida na shekhe, tumesomeshwa tafsiri ya Qur'an na shekhe. Ana akili zake timamu. Hata siku moja hatukumkuta shekhe asema maneno haya kumbe akusudia kusema, mzima na akili zake timamu, atusomesha darasani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipojalia siku ya mwisho mwaka 2012 shekhe anadondoka, anaumwa, shekhe mzima na akili zake timamu, na Mwenyezi Mungu akajalia siku hiyo shekhe anaumwa, ilikuwa ni zamu ya kwetu. Ndani ya nyumba niko mimi peke yangu katika watoto wa shekhe wa kiume. Usimsingizie shekhe uongo, kakukera nini shekhe wewe? Na shekhe ilikuwa desturi yake, siku anayolala nyumbani na asubuhi kukaa kuna darsa, ni lazima usiku uende ukarekebishe makosa yako pale. Ukifika darasani asubuhi na shekhe alilala nyumbani kwenu, halafu ukafika na makosa ya darsa ile, iwe darsa ya lugha, darsa ya tafsiri ya Qur'ani, darsa ya chochote, huo ni ugomvi. Kwa nini hukusema jana? Jana nilikuweko mimi usiku, mbona umekuja hapo umekosea? Hiyo sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, tunamkia darsa tafsiri ya Qur'an, shekhe mzima na akili zake sawa sawa. Unakwenda kwa shekhe pale usiku, anakusahihisha makosa yako ya tafsiri. Alhamdulillah, tumepata muda mrefu. Nikikwambia tumesoma kwa shekhe muda mrefu kutoka 2009 mwishoni mpaka hapo 2012 tumesoma alhamdulillah, kuanzia Al-Baqara mpaka Al-An'am tumepata sisi tarjama yote kutoka kwenye kinywa cha shekhe rahimahullah, Mwenyezi Mungu abrahamu, akiwa mzima na akili zake timamu mpaka Al-An'am, tarjama ya neno kwa neno. Mwenyezi Mungu amlipe ujira wake. Usiku huo ilikuwa hivyo, ikiwa Jumamosi tuamkia darasa tafsiri ya Qur'ani, shekhe mzima. Kwa nini unamsingizia shekhe? Shekhe hajawahi kuumwa na ugonjwa huo unaozungumza wewe. Shekhe hajawahi kuumwa na ugonjwa. Leo katokwa na akili siku mbili, kesho zimerudi. Leo katokwa na akili siku moja, kesho zimerudi. Ugonjwa huo shekhe alikuwa hana, hususan kwa huo wakati ulioutaja. Maradhi yalimpata shekhe, maradhi makubwa kuanzia hapa usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Tumemaliza darsa nyumbani, amenisikiliza kwa ukamilifu, nimekwenda kulala, amekwenda kulala. Shekhe akiamka qiyamul layl, ilikuwa ni ada yake mwenyewe, hakose qiyamul layl. Akiamka qiyamul layl Hapo ndipo maradhi yalipoanza yalipompata, na hapo ndo maradhi yake ya kuondoka duniani, ndo maradhi makubwa yalimpata rahimahullah. Mimi niko ndani, mimi ndo mtu wa mwanzo kumuona Sheikh rahimahullah taala anaumwa kwa maradhi yake mimi. Kwa hiyo ukijadiliana na mimi kuhusu shekhe kwenye maradhi hayo, wajadiliana na mtu mmoja mkorofi ile mbaya. Kwa hivyo ukimzungumza shekhe kwamba alikuwa anaumwa kwenye kipindi hicho, kipindi hiki cha mwisho kuanzia 2009 mpaka 2012, mimi namjua Sheikh Nasr vizuri kwa sababu nilikuwa na hivi neno kwa neno nasoma kwa Sheikh Nasr rahimahullah. Kwa nini unasema uongo wewe? Kadhabun ashir. Kwa nini unamsingizia mtu uongo? Kama una ushahidi, inawezekana wewe unayajua mambo ya shekhe kuliko sisi. Kama una ushahidi lete, semeni vyeti vya daktari hivi hapa, na mtoto huyu hapa wa Sheikh Nasr anasema Sheikh Nasr alikuwa anatoka na akili, au mtu gani wa familia au hivi, lete ushahidi, lakini usimzungumze mtu hivi na watoto wake wako hai. Alafu kwa taarifa yako, watoto wengine wa shekhe wapo kwenye mirengo yenu, huo usalafia wenu wa vurugu huo. Wako baadhi ya watoto wa shekhe wanaupenda huo. Sasa huwa mwawakwaza kweli kweli unapoleta maneno kama haya wewe, na wanafunzi wa Sheikh Nasr wapo kwenye mrengo wenu, huwa mnawakwaza. Ndo nasema kuambia mfungeni kamba Muhammad Mafuta, anaharibu sana, utaleta vurugu wewe, usizungumze mambo kama hivi. Na huu ni uongo wa wazi unaomzungumza Sheikh Nasr rahimahullah taala. Mwenyezi Mungu amrahamu na msamehe makosa yake huko aliko. Kwa hivyo tumerefusha muda sana na tumezungumza mengi sana, lakini alhasil ni kuwa tunamsubiri sasa Muhammad Mafuta aje azungumze, tutamsikia atasema nini katika haya yote tuliyozungumza na vurugu zote alizoleta hizi tulivyozibainisha. Lakini swali letu kuu tunamwambia Muhammad Mafuta ni moja tu, tuletee vitabu vya wanaovyuoni waliokutangulia waliokufundisha kwamba ukisema bismillahir rahmanir rahim ni ujinga, na yule aliyesema hivyo anakuwa ni jahilu murakkab. Sisi tutakuwa tumestopia hapa katika maudhui hii ya kuzungumzia masala haya. Tunakukumbusha tu maudhui hii ikiisha, tunarudi kwenye maudhui ya asili. Picha ya kaka yako ilitoka vipi kwenye simu yake wakati kajipiga mwenyewe ikafika kwenye simu za watu? Alikuwa anamtumia nani picha ile? Hapo ndio tunakuja insha Allahu taala.